Kenneth Kaunda, mwana wa Afrika aliyekuwa na ushawishi ndani na nje ya Zambia. Kenneth Kaunda alikuwa ni mmoja wa viongozi na waasisi wa bara la Afrika mpya wakati nchi yake ilipoondokana na ukoloni na kuwa taifa huru. Kiongozi huyu ambaye alikuwa na haiba ya uchangamfu alisifiwa kama kiongozi aliyekuwa na msukumo wa kisiasa katika bara la Afrika, licha ya kwamba mwanzoni alikataa dhana ya kidemokrasia ya vyama vingi. Akiwa mwana wa Afrika aliyejitolea, alianza kazi ya kuijenga Zambia mpya, uhuru na kuamua njia yake katika masuala mazima ya kisiasa ya kimataifa. Licha ya usimamizi duni wa uchumi uliomsababisha umaarufu wake kushuka na akaondolewa madarakani baada ya kushindwa kwa kura wakati wa uchaguzi huru uliofanyika mwaka 1991. Kenneth David Kaunda alizaliwa mnamo tarehe 28 Aprili mwaka 1924 katika kituo cha wamishonari karibu na mipaka baina ya Rhodesia Kaskazini, yaani hii Zambia sasa, na nchi ya Kongo. Baba yake ambaye alikuwa ni mchungaji aliyetawazwa na kanisa la Scottish Church of Scotland alifariki alipokuwa bado mtoto na kuiacha familia yake katika hali ya dhiki. Lakini uwezo wa Kaunda mdogo wa kielimu ulimpatia fursa katika elimu ya kwanza ya sekondari iliyoanzishwa kaskazini mwa Rhodesia, na baadaye akawa mwalimu wa shule. Na kazi hiyo ya ualimu aliifanya katika jimbo la Copperbelt na Rhodesia Kusini, ambayo kwa sasa ndiyo nchi ya Zimbabwe, ambapo huko kwa mara ya kwanza alipata uzoefu na kuchukizwa sana na athari za utawala wa wazungu. Moja ya vitendo vyake vya kisiasa ilikuwa ni kutokula nyama kama njia ya kupinga sera ambayo iliwalazimisha Waafrika kwenda kwenye dirisha lililotengwa kwa ajili yao kwenye machinjio ya kununua nyama. Mwaka 1953 alikuwa katibu mkuu wa vuguvugu la Northern Rhodesian African National Congress, lakini vuguvugu hilo lilishindwa kuwahamasisha Waafrika dhidi ya shirikisho la utawala la wazungu la Federation of Rhodesia na Nyasaland. Miaka miwili baadaye alifungwa na adhabu kali aliipata akiwa gerezani kwa kusambaza vijikaratasi ambavyo mamlaka iliviona kama upinzani katika nchi yao. Kwa kukata tamaa kwa kile alichokiona kama kushindwa kwa chama chake kuchukua msimamo mkali wa haki za wazawa wa Afrika, Kaunda alianzisha chama chake cha Zambian African National Congress. Katika kipindi cha mwaka mmoja kilipigwa marufuku na Kaunda alirejeshwa tena gerezani. Kufungwa kwake kulimfanya ageuke kuwa mkali zaidi ya mwanzo, na hapa alikuwa ni zaidi ya moto unaowaka katika tanuri. Kufikia mwaka 1960 alikuwa amekuwa kiongozi wa chama kipya cha United Nations Independence Party, yani UNIP, na kwa kuchochewa na shauku iliyofuatiwa na ziara ya kumtembelea Bwana Martin Luther King nchini Marekani, alianza mpango wake wa uasi wa raia ambao ulihusisha kufungwa kwa barabara zote na kuchoma majengo yote ya serikali ya wazungu. Kaunda alisimama kama mgombea wa chama cha UNIP katika uchaguzi wa mwaka 1962 ambapo muungano ambao haukuwa rahisi uliundwa na African National Congress, yani ANC, uliochukua mamlaka katika bunge. Shirikisho la Rhodesia na Nyasaland lilivunjwa mwishoni mwa mwaka 1963 na mwezi mmoja baadaye Kaunda alichaguliwa kama waziri mkuu wa Northern Rhodesia na nchi hiyo ilipewa jina mpya kama Zambia na ikapata uhuru wake kamili mnamo mwaka 1964 Oktoba, na Kaunda alikuwa ni kama rais wake wa kwanza wa nchi hiyo.
Kaunda alianza kwa faida kubwa zaidi ya kuongoza taifa hilo la Afrika lenye misingi imara zaidi ya kiuchumi kuliko nchi nyingine yoyote jirani, lakini kulikuwa na upungufu wa Wazambia wazawa waliokuwa na ujuzi na mafunzo ya kuiendesha nchi. Msimamo wake pia uliathiriwa pakubwa zaidi na azimio moja ambalo lilikuwa linafahamika kama Azimio la Pamoja la Uhuru katika nchi ya Rhodesia Kusini. Sera ya vikwazo iliyowekwa na serikali ya Uingereza dhidi ya nchi iliyojitenga ilionekana walau kama kuudhuru uchumi wa Zambia. Katika hali hiyo, Kaunda alibaini kuwa inaendelea kuwa vigumu kuendeleza sifa yake ya kuwa kwa kiasi. Ingawa miito yake ya kulitaka jeshi la Uingereza ya sauti ya juu zaidi kuliko wale viongozi wa mataifa mengine ya ambao maslahi yao hayakutishiwa moja kwa moja. Mnamo mwaka 1969, kwa gharama kubwa zaidi alitaifisha migodi ya shaba ambayo ilipatia nchi 90% ya mapato ya fedha za kigeni, lakini bei ya shaba ilianguka, bei za mauzo ya petroli iliyoagizwa kutoka nje iliongezeka, na uchumi tayari ulikuwa umedhoofika, ulikuwa karibu na kuwa tatizo kubwa sana. Wakati wa uhuru, Zambia ilikuwa ni moja wapo ya nchi tajiri zaidi duniani katika mataifa yaliyopo kusini mwa jangwa la Sahara, lakini kufikia mwaka 1991 ilikuwa na deni la dola bilioni 8. Kaunda hakuchelewesha kuchukua msimamo mkali dhidi ya upinzani wa kisiasa. Mnamo mwaka 72 alitangaza taifa la chama kimoja, hali ambayo haikutulia mpaka mwaka 91 wakati wa uchaguzi huru ulipofanyika. Ingekuwa ni balaa kwa Zambia kama tungeingia mfumo wa vyama vingi, aliwahi kusema wakati mmoja. Aliongezea, kwa sababu vyama hivi vingetumia wale ambao wanaopinga ushiriki wa Zambia katika mapambano ya uhuru. Mwisho wa kunukuu. Kama mwenyekiti wa mataifa sita yaliyo mstari wa mbele katika kampeni dhidi ya ubaguzi wa rangi katika bara la Afrika, aliongoza upinzani kwanza kwa Ian Smith katika Rhodesia na baadaye dhidi ya utawala nchini Afrika ya Kusini. Hata hivyo, aliendelea kufanya kazi katika sehemu za Rhodesia na alikuwa na mikutano na viongozi wa Afrika ya Kusini kama vile John Vorster, P.W. Botha na F.W. de Klerk. Licha ya kuwa na umahiri mkubwa katika masuala mazima ya uongozi, vile vile Kaunda alikuwa ni mcheza gitaa na alitunga nyimbo za ukombozi ambao alizicheza alipokuwa akisafiri nchini mwake akitafuta uungwaji wa mkono kwa ajili ya kampeni dhidi ya utawala wa kikoloni. Kenneth Kaunda aliepuka kwa kiasi kikubwa masuala mazima ya ugomvi ambao ulionekana katika mataifa mapya mengine yaliyopata uhuru na kufanikiwa katika kuunganishwa na sehemu za nchi yake chini ya kauli mbiu ya One Zambia, One Nation. Lakini sera yake ya uchumi iligeuza nchi ambayo ilikuwa na uwezekano mkubwa wa kuwa na mapato makubwa na kuwa taifa ambamo umaskini uliendelea kusambaa na muda wa matarajio ya maisha uliokuwa miongoni mwa viwango vya nchini. Kaunda atakumbukwa milele daima. Huyu ni kati ya shujaa wa Afrika aliyeitoa Zambia mibani na kuileta sehemu ya raha zaidi duniani. Kaunda, tutakukumbuka milele. Hatutozisahau zile fadhila zako ulizoifanyia nchi za Zambia na Afrika kwa ujumla. Tutapiga gitaa lako milele na kukuimbia nyimbo nzuri nzuri. Kwa heri Kaunda, tutaonana baadaye.
Katika dunia ya sasa, watu wengi hupenda kusikiliza kuliko kusoma. Maana yake kuna uwezekano mkubwa wa watu kufuatilia jambo lako kwa urahisi zaidi kwa njia ya kusikiliza kuliko kusoma. Hali hii husababisha makampuni mengi, taasisi na hata mashirika ya umma na binafsi kutumia gharama kubwa kwenye uandishi wa wasifu, yani profiles, au hata matangazo kwa njia ya maandishi, lakini cha kusikitisha hupata mrejesho kidogo sana, hata kama posta au chapisho likionekana kuwafikia watu wengi.
Hii inasababishwa na nini?
Ni kwa sababu wengi huwa hawamalizi kusoma maandiko. Zaidi sana wanaishia aya ya kwanza, yani paragrafu ya kwanza au ya pili, na kisha kuendelea na kazi zao.
Nini kifanyike?
Jibu ni wekeza kwenye matangazo au makala za sauti na video. Kwanza, inaokoa muda wa mteja wako. Pili, ni rahisi kuwafikia wateja wengi na kwa bei rahisi zaidi. Lakini tatu, utapata matokeo mazuri hasa kama sauti na jumbe vinavutia. Foma Entertainment. Tunaiweza kazi hiyo. Tuna timu inayoweza kukushauri, kukuandalia, lakini pia kuisimulia kazi yako na ikaleta matokeo mazuri. Timu hiyo ikisimamiwa na Denis Mpagaze na Ananias Edgar. Tunajivunia wateja wengi tu ambao wamethubutu kufanya kazi nasi na kupata mrejesho mzuri wa kile wanachofanya. Huduma zetu ni utengenezaji wa makala za wasifu, yani profile, kwa watu binafsi au taasisi, matangazo ya biashara, makongamano ya dini mbalimbali na mengineyo mengi, lakini pia kutengeneza makala maalumu ya sherehe za ndoa, send off na mikutano mbalimbali. Tembelea mfumo wetu wa mitandaoni wa huduma kwa wateja kupress order yako leo kupitia www.membership.formaentertainment.com au tupigie kupitia namba za simu zifuatazo 0753 886370 au 0659 98 27 64. Foma Entertainment. Love your passion.